Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi nami nitoe mawazo yangu kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Kwanza kabisa leo ni Sokoine Day na alikuwa kiongozi mashuhuri kwa taifa letu, ni siku ya kumkumbuka miaka 35. Mwenyezi Mungu amrehemu na tutekeleze yale yote mema sauti yake aliyoifanya kwa taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka nianze na TARURA. Nimpongeze mtendaji mkuu wa TARURA kwa kazi nzuri kubwa anayofanya kwa taifa letu, na TARURA halmashauri ya wilaya ya Moshi wanafanya kazi nzuri. Ninachowakumbusha tu ni ahadi za Mheshimiwa Rais, barabara za Himo mjini pamoja na barabara ya Kilema. Jimbo la Vunjo lina barabara zenye kilomita 389.3. TARURA walifanya kazi na kupima na wapongeza sana, wakishirikiana na Vunjo Development Foundation VDF, na barabara hizi zitagharimu bilioni 12.7. Wananchi wameanza kuchanga wenyewe, mbunge nimenunua mashine, serikali imeahidi kutoa milioni 200 kwenye mradi huu kwenye barabara walizoweka kwenye kitabu, na ipongeza serikali, lakini milioni 200 kati ya bilioni 12.7, naomba waongeze fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la barabara waliotengewa milioni 200 ni barabara ya Chekereni Kahe ambayo angalau ni kidogo. Elimu msingi, nimeuliza swali asubuhi, ningeomba tu kujua na tulitendee taifa haki. Tuna sera ya elimu hapa na inafafanua vizuri maudhui ya sera ya elimu, na elimu msingi ni ipi na elimu sekondari ni ipi. Je, taifa hili leo hii linaongozwa na sera ipi ya elimu kuandaa taifa letu kwa miaka 30, miaka 40, miaka 50 ijayo? Tutazungumzia zaidi wakati wa sera ya wakati wa bajeti ya elimu. Ikama halmashauri ya wilaya ya Moshi kuna upungufu wa walimu 379. Shule nyingine zina walimu wawili watatu, na sekta ya afya pia ina matatizo makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko na wenzetu wenye albinism hapa, niwapongeze kwa kazi nzuri wanaifanya, na mwaka huu ni mwaka wa kudumisha, kutetea na kulinda utu, heshima na mahitaji msingi ya watu wenye ulemavu. Nikiangalia bajeti iliyowekwa hapa, bado walemavu wetu hatujaweza kuwaweka kwenye hali ya utu wao, heshima yao na mahitaji msingi yao, ili na wao ni binadamu. Hawa sisi ambao tunajiona tuna akili nzuri, tumekamilika, tunawaita walemavu, lakini kwa kiasi kikubwa ukiangalia sisi tunaoita walemavu, sisi ulemavu wetu wa fikra ni mkubwa kuliko ulemavu wao wa viungo vya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Dr. Reginald Mengi na taasisi yake ya kutetea walemavu, taasisi yake ya kukuza utu wa walemavu. Dr. Mengi anafanya kazi nzuri sana sana, na niombe serikali iweze ikaunga naye mkono. Tulikuwa na makamu wa rais tarehe 17 mwezi uliopita na naibu waziri dada yangu Stella Ikupa katika shughuli ya kujenga utu wa walemavu. Kwa hivyo wapewe nafasi hiyo. Nilikuwa kwenye mkutano wa Dr. Martin Fatael Shao, askofu mstaafu, naye amefanya utafiti kwenye sekta ya afya, sekta ya watoto, shule zetu haziko vizuri, na kwa kuwa nina ripoti yake hapa, nampongeza askofu huyu kwa kazi nzuri anayofanya ya walemavu, shule za msingi, elimu ya afya, na kitabu hiki nitafikisha mezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, niingie kwenye utawala bora kwa haraka haraka. Isaac Newton anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Viongozi wowote wale hawakoti kwenye majalala, viongozi huandaliwa. Mwenyekiti, mwaka 95 ulikuweko bungeni wewe, alikuweko Mzee Lubelege, Ndasa na James Mbatia, kati ya wabunge wote waliokuwa, tulikuwa wanne. Wakati huo tulivyokuwa bungeni ukiwa mwanasheria mkuu, viongozi waliandaliwa kwa kupewa semina, kwa kupewa majukumu ya mbunge, la kwanza kwa taifa lake, la pili kwa jimbo lake la uchaguzi, la tatu kwa chama chake cha siasa, na la nne kwa dhamira yake binafsi. Sasa hapa bungeni leo hii watu wanachukulia mambo personal kana kwamba issues ni personal. Sisi tunapita tu, tuijenge nchi yetu. Wanasema great minds discuss ideas. Taifa hili ni letu sote. Na nilibahatika kuongea na Mheshimiwa Rais kwa mapana sana tu, tukakubaliana taifa hili likiharibika au likienda mrama tunaangamia sisi sote, halichagui huyu ni wa chama gani au. Kwa hivyo tuitazame nchi yetu. Let us think positive and big. Let us think big. Yaani tufikiri kwa mapana tu, nchi yetu miaka 50 itakuwa kwenye hali gani?
Captain mstaafu Mkuchika, unakumbuka mwaka 92 95 ukiwa DC wa Ilala, wakati tuanzisha mfumo wa vyama vingi, tulikuwa tunakuja ofisini kwako. Tulikuwa tuwe na taifa gani baada ya miaka 25, miaka 30 ijayo? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema niseme hayo kwa nini? Nimesema hayo kwa sababu nimeisoma hotuba ya Mheshimiwa Captain Mkuchika. Ukiangalia taasisi ya kupambana na rushwa, kazi walizonazo hapa ni zaidi ya 10 na kama sijakosea 15. Lakini ukiangalia bajeti yao ni ndogo kweli kuweza ikazama mpaka chini. Na kauli mbiu ya taasisi hii nilikuwa nao wiki iliyopita na dadangu Mary Manjola, naibu waziri, tulivyokuwa kwenye semina pale TAKUKURU, tulitoa rai. Uwezo ukasema unazuia, unapambana, alafu ndio unaelimisha. Hapana. Nilitoa rai siku ile kwamba tuelimishe taifa kwanza madhara ya rushwa. Tuanze na kuelimisha kwanza madhara ya rushwa. Tukishaelimisha ndio tutaenda sasa na hayo mengine ya kuzuia na kwamba tuelimishe. Kwa hivyo tusiseme hapa kwamba kesi ziko 476 na nyingine zinaongezeka. Tujenge kesi zipungue zaidi kwa sababu ya watu kujua dhamana na kujielimisha zaidi na kuweza kujua zaidi badala ya kufikiri kwamba zitaongezeka. Tuwekeze kwenye kuondoa maovu zaidi kwenye jamii badala ya kufikiria maovu yataongezeka kwenye jamii. Na hii ni namna gani ya jamii kujitambua. Na kwa moyo wa dhati kabisa nimpongeze CP Diwani Athumani na timu yake kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuweza kupambana na rushwa katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali hii ukiangalia kwenye uongozi baada ya rushwa hapa, kwenye uongozi unaona wamepewa majukumu 8 tu, ambako tungewekeza zaidi kwenye taasisi ukurasa ule wa 80. Tuwekeze, na tulishakubaliana tangu mwaka 2002 na Comrade Mangula, katibu mkuu wa CCM. Wakati huo tunajiandaa, hata wakati huo tuko kwenye TCD. Nimpongeze sana mzungu wako waanzilishi wa TCD, Tanzania Center for Democracy. Tulikubaliana taifa liandae viongozi. Ukiangalia marasi wetu, madasi wetu, madedi wetu wanaibukaje vetini yao katika utumishi wa umma wa Tanzania ili waweze kuwa ni endelevu katika kutekeleza majukumu yao. Tukienda kwenye madisi wetu, maarasi wetu, tupongeze Captain Mkuchika uliwahi kuizungumza hapa. Wanaandaliwaje, wanapikwaje, waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo si wasiibuke tu kila mtu na mambo yake, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia kama wataendelea kufanya wanavyofanya, tutakuwa hatulitendelei taifa letu haki. Rasilimali iliyo kubwa kuliko rasilimali zote duniani leo hii ni rasilimali watu, umoja. Na utawala bora is a collective approach, inaanzia kwangu, kwako, kwa jamii nzima, kwa familia, baadaye kwa taifa. Mwalimu alikuwa anajua kwamba taifa analipeleka wapi. Ndio wanafunzi tukaanza tunaimbishwa kama kasuku, ahadi za mwana tano. Unaambiwa kweli binadamu wote ni ndugu zangu, unajua kumbe huyu ni ndugu yangu. Unaambiwa kuzuia na rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala sitatoa rushwa. Tulikuwa tunapata taifa ambalo linaendelea, ni shirikishi la wote, kwa kuwa nchi hii ni yetu sote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kujitambua ni jambo muhimu sana, na yatupasa sisi sote kwa pamoja kujua utawala bora ni wa pande mbili, anayeongoza na anayeongozwa. Is a collective approach. Huwezi ukachukulia utawala bora kwa yule tu anayeongoza, na ukikubali mawazo mbadala ukawa na utulivu. Na nimeona hata hapa bunge unakuta mbunge anaongea, mwingine amemwingilia, mwingine amefanya hivi. Hata maandiko matakatifu yanasema kujibu kabla ya kusikiliza ni upumbavu na aibu kwako ambayo hujataka kusikiliza. Na aibu kwako ambao hujataka kusikiliza. Tusikilizane, tuvumiliane, tuwe na lugha ya staha. Taifa hili ni letu sote. Tukiwa na mawazo mapana namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini hapa tulipo leo hii tutatoka na Tanzania ya leo. Nani mwenye kujua kesho? Tunahitaji taifa endelevu kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbatia, nakushukuru sana kwa mchango wako. Asante sana.